Dhana katika jamii kwamba watu wenye ulemavu hawana uwezo wa kufanya kazi sawa na wale ambao hawana ulemavu wa aina yoyote ile, lakini ukikutana na kijana Ally Thabiti, dhana hiyo inaondoka kabisa, kwa sababu huyu ni kijana ambaye ana ulemavu wa macho, ambaye hawezi kuona, lakini alizaliwa akiwa mzima kama nilivyo mimi na wewe, ila baadaye alikuja kupata ulemavu wa macho. Hapa atatuelezea historia yake ilikuwaje mpaka akapata ulemavu wa macho, lakini pia anawezaje kufanya kazi zake na kutimiza majukumu yake. Huyu ni kijana ambaye yuko kwenye tasnia ya habari, ni mwandishi wa habari na amekuwa akifanya kwa kipindi kirefu sana. Tunaelezea historia yake. Mimi naitwa Anna Boniface. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana na sisi, nakusihi sana sana usubscribe kwenye YouTube channel ya Mwananchi Digital, lakini pia utufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, yani Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Nimefurahi sana sana kuwa na wewe hapa siku ya leo. Nakumbuka tulipokuomba hii interview na wewe haukusita hata kidogo, ukakubali. Kwa tunashukuru sana kwa uwepo wako wa siku ya leo hapa.
Na mimi naitwa Ally Thabit Mbungo. Nimezaliwa tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 1993 katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya hii ya Kinondoni, hospitali ya Mwananyamala. Sisi kwenye familia yetu tupo watoto 8, lakini katika baba mmoja mama mmoja tuko watano, kwa maana wa kwanza kakaangu Maulidi Thabit, lakini wa pili ni mimi Ally Thabit. Kama kawaida, sisi kwenye ukoo wetu na familia yetu hakuna mtu ambaye uko nyuma kihistoria alikuwa na tatizo la kutokuona, ila mwaka 1999 mwezi wa 6 tarehe 18 ndipo mimi Ally Thabit na kakangu Maulidi Thabit tukapoteza nuru ya kuona, kwa maana kwamba tulienda katika mkoa wa Ruvuma, kijiji cha wilaya Tunduru, kijiji cha Namasalau, ambako wazazi wetu wote wawili ndiko ambako wametokea huko. Kwa hiyo ilikuwa bado siku 4 tuweze kurudi jijini Dar es Salaam, ndiko ghafla tu majira ya saa 2 za usiku na nusu, wakati tunarudi kutembea tumefika kwenye ile nyumba ambayo tumefikia kwa marehemu babu yetu, mimi nikamwambia kakangu Maulidi sioni, naye akasema na mimi sioni pia. Kwa hiyo tukio hili la kutokuona mimi na kakangu, yani ilitokea ghafla binivu, bila macho kuuma wala kuwasha, na hakuna kitu chochote ambacho kiliingia katika macho yetu, ambako tukapoteza nuru ya kutokuona tangu mwaka huo tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 1999. Ndiko jitihada za kuweza kurudi Dar es Salaam zikafanyika, kwa sababu wazazi waliamini, hata ndugu waliamini kwamba ni kitendo ambacho kitarudi kama kawaida, lakini haikuwa hivyo. Kwa kuja Dar es Salaam jitihada mbalimbali zikafanyika, tukaenda kwenye hospitali bingwa hapa Tanzania ikiwemo CCBRT, kipindi hicho ipo Mwananyamala, wakapima macho yetu wakasema ya macho mboni mazima. Tukaenda hospitali ya taifa ya Muhimbili, wakayaangalia wakasema mboni mazima. Tukaenda Ocean Road, naamini tukaenda Mission Mbagala, pale kulikuwa kuna hospitali ya wamisionari na ni mabingwa katika masuala mazima ya kutibia macho. Cha ajabu kwenye macho yetu ukiweka dawa utasema umeweka pilipili jinsi yanavyowasha. Ukipewa miwani ukivaa kwenye paji la uso panavuta, panauma na machozi yanatoka. Kwa hiyo baadaye tukarudi nyumbani baada ya hizo jitihada mbalimbali kufanyika, lakini pia tukaenda hospitali zingine za kawaida za binafsi, jitihada zikashindikana. Ndiko mwaka 2000 tukaanza kupata elimu ya msingi katika shule ya msingi Msasani, ambako tulianza mimi Ally Thabit na kakangu Maulidi Thabit.
Wewe ni mwandishi wa habari.
Naam.
Hii ni kazi ambayo ukisema mtu ambaye haoni anafanya hii kazi inakuwa ngumu sana kwa mtu kuelewa anafanya vipi kazi.
Naam.
Anaongeaje na sources wake.
Naam.
Anaandika vipi? Na kazi yako wewe kwa kitu ambacho unakifanya kinahitaji posti kwenye mitandao kufanya nini?
Naam.
Nini ambacho kilikuinspire kuingia kwenye uandishi wa habari?
Kwanza katika hizo jitihada ambazo zilikuwa zimefanyika, unajua hata kwenye kusoma kwenyewe mfuatiliaji wa haya maongezi anaweza akajiuliza, mimi sioni na nimesoma.
Kuna maandishi yanayoitwa nukta nundu ama braille ambayo ndio maandishi maalum katika watu wasioona, na hiki kifaa ndiko ambacho kinatumika katika kuandika hizo nukta nundu ama braille. Na tukija katika swali lako la msingi la namna ya kuweza kuandika habari aliyakuwa sioni. Ni kweli kabisa. Hata mwanzoni unajua wazazi wangu mimi waliniambia nisomee tasnia hii ya habari kwa kuhofia usalama wa maisha yangu, kwa kuhofia namna gani nitavyoenda kutafuta habari, kwa sababu utafutaji wa habari inahitajika kuangalia, kuwa na macho, lakini hata kuandika, kuposti natakiwa kuwa na macho. Sikukata tamaa, nikapambana na hata chuo ambacho naenda kusoma, nikakutana na mwalimu ambaye aliniambia kwa nini mimi nasomea uandishi wa habari, haoni kama napoteza hela ambazo za kusomea uandishi wa habari. Nikamwambia hapana, ni kitu ambacho nakipenda sana. Lakini nimshukuru na nimpongeze aliyekuwa mwalimu wangu Albert Clara. Alinipa moyo sana, akaniambia Ally Thabiti, unaweza, utakuwa mwandishi wa habari mkubwa na mzuri. Na kweli na nia yangu na jinsi alivyokuwa ananipa moyo, hatimaye mpaka lengo limekamilika. Kwa hiyo utakuta nikienda kwenye kuchukua habari natumia hiki kibao changu cha A4 frame na kuwa naandika yale ambayo sosi ama mtu anazungumza pale mbele. Lakini haitoshi hivyo, pia nakuaga na tape recorder kwa ajili ya kurekodi, ya kufanya mahojiano. Lakini pia utakuta unapokwenda kwenye kuchukua habari, hapo mwanzoni utakuta unapoandika yule mtu anaongea source anaongea kwa spidi, na huku kuandika nukta nundu kasi yake inabidi uendane nayo. Kwa hiyo ikawa inanipa ugumu, lakini baadaye nikaa nimezoea mpaka leo. Lakini pia nashukuru Mungu, hata wale masosi ambao unaenda kuandika habari wamegundua kwamba tuna mwanahabari ambaye ana changamoto ya kutokuona. Kwa hiyo pia ushirikiano wao wananipa mkubwa katika kuwahoji, lakini pia hata katika kuandika inaniwia wepesi. Lakini pia kuna kompyuta ambayo natumia ambayo inakuwa inaongea kwa lugha, inaongea kwa sauti pindi ninapokuwa naandika habari, hususan nikiposti kwenye blog yangu ndio ambako ninatumia. Lakini pia haitoshi, huwa habari pia natumaga hadi mikoani kwenye redio tofauti tofauti. Ya, naam, karibu. Naam, kikubwa kwenye kuandika natumia hiyo nukta nundu ama braille. Lakini pia kwa mfano labda naenda kwenye kazi ambayo haina uandishi wa habari, huwa muda mwingine natumia fimbo yangu ya kuniongoza au nakuwa na mtu nakuwa nafuatana naye kwa ajili ya kuniongoza. Kwa hiyo vitu viwili ambavyo vinavyonisaidia ni kuwa na msaidizi, nikikosa msaidizi na kuwa na fimbo ambayo naitumia katika kuniongoza. Ndio vitu ambavyo natumia. Ukija katika swala zima la namna ya kuwafikia masosi, kwa mfano labda kwenye mikutano au kwenye mikutano labda ya ndani au ile ya kwenye viwanja, hapo changamoto waga inakuaga. Lakini pia huwaga naombaga mtu aniongoze. Lakini pia haitoshi, utakuta unaweza kwenye kazi nyingine ukifika tu pale changamoto ambayo unakutana nayo utakuta afisa habari anakuambia, mimi bwana sikukualika bwana. Bwana hivi na vile, lakini unaambia usijali. Lakini baadaye ukiandika habari ukimtumia anashangaa. Yaani anakwambia mimi sikutegemea, yani kutokuona kwako, lakini umefanya kitu kikubwa sana. Hatimaye tunaanza kujenga ukaribu na kualikwa kwenye kazi mbalimbali. Lakini pia kupitia tasnia hii ya habari pia imenijengea uwezo mkubwa sana wa kuweza kupambanua vitu, kupambanua mambo, lakini pia kujiamini katika maisha na kuniunganisha na watu mbalimbali. Mfano, nikapata hata uthubutu wa kuweza kugombea nafasi za udiwani katika kata ya Kijichi na watu wakanikubali. Kitu ambacho mimi naamini kitu kimoja, wakati ninaona nilikuwa sina uwezo mkubwa wa kukariri vitu, wa kushika vitu. Lakini baada ya kupata hali hii ya kutokuona, ndiko uwezo mkubwa sana wa kukariri vitu na kuhifadhi vitu kichwani umekuwa mkubwa mno.
Na hata katika masomo ilikuwa inaniwia wepesi sana. Unajua, mimi nilisoma Moshi Sekondari pale Old Moshi. Umeme ulikuwa ukikatika, sisi watu tusiona wanafunzi tulikuwa tunafurahia sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunasoma, maana sisi hata kama umeme hamna tunasoma kwa kutumia kidole kiko kupapasa.
Kwa nini? Eh.
Kwa hiyo ilikuwa inatusaidia sana. Kwa hata katika kukalili ilikuwa kwetu ni wepesi.
Ni hapo ulipofika ndoto zako, unaona umeshafikia kile ambacho ulitamani kukifanya, ama bado kuna kitu kikubwa ambacho unatamani kukifanya ambacho unaamini kwamba kuna siku itafika utakitimiza?
Kwa kiasi fulani nimeweza kufanikiwa kwa kiwango fulani, kwa sababu nishafanyaga vipindi na watu wenye ulemavu wakasaidiwa kwa namna moja ama nyingine kuinuliwa kiuchumi kwa kupewa mitaji, kwa kupewa fursa mbalimbali. Lakini pia nishafanya na wazazi watu wenye ulemavu ambao walipata mwamko na kuwapeleka watoto wao mashuleni, watoto wao wenye ulemavu mashuleni ili waweze nao kujikwamua kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia ndoto zangu zingine za kuweza kuwa na kujitegemea katika maisha nimefanikiwa kwa kiwango fulani. Lakini kikubwa ambacho ndoto yangu ambayo nyingine ambayo ndo naililia hivi sasa, siku moja niweze kuwa mtangazaji mkubwa, pengine hata BBC, hata Deutsche Welle huko DW au Sauti America. Hiyo ndo ndoto yangu ambayo nyingine iliyosalia. Lakini pia ndoto yangu nyingine ambayo bado haijakamilika, kwenye nchi yangu hii ya Tanzania, siku moja niweze hiki ambacho kipaji nilicho nacho wa ushawishi, lakini wa namna uhamasishaji watu wenye ulemavu kujikwamua, waondokane na kuwa ombaomba kwenye jamii. Siku moja naamini nikipata fursa ya kuwepo kwenye serikali ama taasisi za watu binafsi kwenye kufanya kazi, ndiko ambayo ndoto yangu moja ambayo pia imeweza kubakia, ili niweze kutoa mchango mkubwa kwenye taifa langu. Lakini pia nilikuwa na ndoto ya kugombea nafasi za ubunge, udiwani. Namshukuru Mungu nishagombea nafasi za udiwani kama mara mbili, ingawa ndani ya chama kula zangu hazikutosha. Lakini naamini ipo siku Mungu ataniona, atanifungulia, nitakuwa kiongozi katika nchi hii ya Tanzania na kuweza kuisaidia taifa.
Amen.